Mpora muragiye nko kuragira itungo, naho wahora nshika.
Kutokana na muonekano wa sura yake na tabia yake ya kukaa muda mwingi msituni huku akila majani, watu wengi wamekuwa wakimuita kijana huyu nyani. Alizaliwa tofauti na watu wengine, kwani ana upungufu wa akili unaopelekea asiwe na uwezo wa kuingia darasani na kusoma kama watoto wengine. Kutana na kijana huyu aliyeushangaza ulimwengu. Kusini mwa nchi ya Rwanda kuna kijana anayesemekana kuwa na mfanano wa kitofauti na watu wengine, kwani baadhi ya watu wamekuwa wakimuita majina tofauti tofauti kama vile nyani, sokwe na tumbili, na hiyo yote ni kwa sababu ya tabia yake ya kuishi msituni na kula majani kama wanyama wengine. Na kumpata pia ni shughuli nyingine, kwani muda wote amekuwa akikimbia msituni. Pindi anapokimbia si rahisi hata kidogo kumkamata, kwani anakimbia kwa spidi isiyo ya kawaida, na njia rahisi ya kumkaribia inabidi uanze kukimbia wewe kabla yake. Lakini kwa bahati nzuri mama yake aliweza kutusaidia kukutana na kijana huyu, na pia ilimchukua zaidi ya masaa 3 kuweza kumshawishi ili aweze kurudi nyumbani kwa ajili ya mahojiano, na mwisho wa siku alikubali. Hajui lolote, hajui wala kuongea. Tulitumia dakika chache kumfanya aweze kuzoea watu wa kawaida. Nsanzimana Eli amekuwa akitumia muda wake mwingi kukaa msituni na watu wengi wamekuwa wakimuita mtu pori. Watoto wengi kwenye kijiji hiki wamekuwa wakimkimbilia Nsanzimana Eli pindi tu wanapomuona, kwani wamekuwa wakitamani sana kucheza naye, lakini kutokana na tabia zake amekuwa akiwakimbia, kwani amekuwa akiogopa kila mtu. Na kila anapoona watu wakimshangaa, anachofanya ni kukimbia kutoka eneo hilo.
Yewe.
Nsanzimana Eli alizaliwa mwaka 1999 na hii inamaanisha kwamba ni kijana mwenye umri wa miaka 24. Mama yake anasema Nsanzimana ni mtoto wa 5, lakini anasema wote waliotangulia kuwazaa kabla yake walishafariki. Yeye na mume wake walipiga goti na kumwomba Mungu aweze kuwapatia mtoto mwingine, maana walikuwa wameshapoteza tumaini, na walikuwa wakimwomba Mungu awape mtoto wa aina yoyote ile, awe mzima au mlemavu. Walichukua wanataka wao ni kuweza kukaa na mtoto wao kwa muda mrefu na asije akafa kama hao wengine ambao walishatangulia. Mama anasema kuwa mtoto huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwani amepata mtoto yule ambaye walikuwa akiomba kwa Mungu siku zote, na anasema haijalishi uko vipi, ila anampenda sana kijana wake. Na baada tu ya kujifungua mtoto huyu, daktari alimwambia kuwa kama hana moyo wa uvumilivu basi hatoweza kumlea mtoto huyu. Na maneno ya daktari yalikuwa yana ukweli ndani yake, kwani mama huyu amekuwa akiwa na changamoto kubwa sana pindi anapotaka kukutana na mtoto wake, maana amekuwa akikimbia muda wote. Hivyo anatumia nguvu nyingi sana kukimbia ili kuweza kumkaribia kijana wake. Mama yake ameshazoea ulemavu wa mtoto wake, kwani hakuna mtu yeyote mwingine anayeweza kuongea naye, lakini yeye anaweza kuelewana naye, na anapowasiliana naye Nsanzimana anaonyesha ishara ya kwamba amemuelewa mama yake. Mama anasema alizaliwa na kichwa kidogo sana. Kichwa chake kilikuwa ni kidogo mithili ya kitenesi. Kichwa kilikuwa ni kidogo sana, kana kwamba tulihisi ana tatizo lingine, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda na alivyokuwa anazidi kuwa mkubwa, na ndivyo kichwa kilivyokuwa kikubwa.
Umuryango wanjye nawe ndi kumwe n'umugabo wanjye twabyakiriye nk'uko umugabo wanjye yagasabye Imana.
Tuliridhika na mapungufu yake. Mimi na mume wangu tulifiwa na watoto wetu watano kwa kipindi kifupi, na ndipo tukaamua kumwomba Mungu aweze kutupatia mtoto mwingine, hata kama atakuwa mlemavu, ila tu tuweze kukaa naye kwa muda mrefu. Na Mungu alitusikia, kwani tu baada ya kumzaa mtoto huyu nilijua ni majibu ya maombi yangu kutoka kwa Mungu.
Tulitaka kuhakikisha je, mama anaweza kweli kuwasiliana na mwanaye, na ndipo tukamwagiza mama mtume Eli kwenda kuchukua kitu, na kijana huyu aliweza kufanya hivyo. Na hii ilituonyesha kuwa kijana huyu anauelewa kwa kiasi fulani, na shida kubwa aliyokuwa nayo ni kutokuweza kuongea.
Genda uzane kariya kavido nsanga. Genda ukanzane kariya kavido.
Cyangwa ahita yongera yirukanka igendera.
Genda uzane kariya kavido.
Ubu ari bukazane.
Kazane.
Terura uzane.
Nzanira.
Zana uwo mutaka. Terura uzane.
Ibyo byihorere, nzanira ako kavido.
Zana ako kavido. Zana ibyo, zana.
Zana ibyo. Nzanira. Ibyo byihorere. Nzanira.
Nta kibazo uzana.
Bizana.
Bino ni ukuvuga ngo ahangaha urabona ko arabasha kuba yagira gute, kuba yabyumva.
Mama alituambia kuwa kijana wake mwenye umri wa miaka 24 hawezi kwenda shule kwani hana uwezo wa kuingia darasani na wala hataweza kuelewa chochote kwa masomo atakayokuwa akifundishwa. Na madaktari wote walikuwa wakimfanyia vipimo kijana huyu walikuwa wakimwambia mama yake kuwa ana upungufu wa akili na akili aliyokuwa nayo ni ya kumwezesha tu kuweza kuishi na wala sio uelewa wa kumfanya kuwa mwanafunzi. Mama anasema kuwa majirani zake hawamhesabii mtoto wake kuwa kama binadamu wa kawaida. Wanachoamini wao ni kwamba huenda akawa huyu ni sokwe au nyani.
Arankomeretsa. Arankomeretsa. Iyo bamuvuze nabi cyangwa iyo agiye agakubitwa nkabona umwana wanjye yakubiswe, birankomeretsa cyane.
Jambo hili linaniuma sana na ninachukia kila ninapomwona Nsanzimana ila akirudi nyumbani huku akiwa amepigwa na majirani, na wakati huo yeye wala hakumpiga mtu yoyote, na muda wote amekuwa akimkebehi huku akimuita yeye ni nyani. Na kiukweli jambo hili linanihuzunisha sana, na kila ninapoona watu wakimkebehi mtoto wangu inaniuma sana. Na sio watoto tu ambao wanamkebehi, bali mpaka watu wazima pia wanamkebehi mtoto wangu. Ni jambo la aibu sana. Na kuna baadhi ya watu wanapomwona Eli wanakimbia na kusema kuwa ni tumbili. Na kila ninapoona watu wakimkebehi mwanangu ninapandwa na hasira na ninashindwa kukaa kimya. Hivyo inabidi niwafokee kwa ukali, huenda watapunguza kumkebehi. Hawamchukulii kama binadamu wa kawaida na wanasema kuwa ni mnyama kama wanyama wengine. Na jambo ambalo linawafanya watu wathibitishe kuwa huyu sio binadamu wa kawaida bali ni mnyama ni kitendo chake cha kula majani. Na hapa tumekutana na mtu ambaye alishawahi kumshuhudia Eli akila majani mithili ya ng'ombe au mbuzi.
Mu bantu abana n'abaturage, nawe nyina wiwe uramugenzura.
Amezaliwa na binadamu na yupo kwenye kijiji hiki anaishi. Na jambo hili hata mama yake pia anafahamu kuwa alishawahi kuonekana akila majani, na sio mara moja au mara mbili, bali mara kwa mara amekuwa akishuhudiwa akila majani. Na kijana huyu yupo tofauti sana na watu wengine, kwani hatujawahi kushuhudia mtu mwingine akila majani kama ng'ombe. Kama sio mzazi wake au watu wengine kumzuia, basi kijana huyu angeweza kwenda kuishi msituni peke yake, kwa sababu mara nyingi amekuwa akikimbilia msituni, na tukiwa kama majirani tunaungana na mama yake kwenda kumtafuta na kumrudisha nyumbani. Na hiyo pia ni sababu inayowafanya watu waamini kuwa huyu ni mnyama. Ingawa na tabia kama za nyani, wanakijiji wanahakikisha kuwa kijana huyu anakuwa salama na haishi msituni. Anapenda sana kukaa mbali na watu, na kikubwa zaidi anapenda kula majani. Kutokana na tabia zake na namna anavyoishi, kwa uelewa wangu naweza kuthibitisha kuwa Nsanzimana Eli ana tatizo la kiakili. Na mama ametuelezea changamoto anazokumbana nazo kila siku kutokana na mtoto huyu.
Ubuzima bwe rero muri rusange. Ubundi
Kiufupi, mwanangu huwa hapendi chakula kinachopikwa. Unaweza ukachukua chakula na kumwekea hapo, kikakaa siku nzima asikiguse. Anapendelea sana kula ndizi, na kikubwa zaidi hapendi vyakula vinavyopikwa. Hana chochote anachoweza kufanya zaidi ya kukimbia. Yaani kila anapoona watu basi hukimbia mbali nao, na huenda pia akawa anachukizwa na kitendo cha watu kumuita yeye ni mnyama. Na kila anapokimbia basi lazima na mimi nitamkimbiza, ingawa ni mzee sasa.
Kuna wakati tunakimbia umbali hata wa kilomita 230 na wakati mwingine ninaomba majirani wanisaidie kumkimbiza, na mwisho wa siku tunamkamata, maana anakimbia kwa spidi isiyo ya kawaida. Ninachohakikisha ni kwamba ninamkimbiza, kwani nikimwacha sidhani kama ataweza kurudi nyumbani tena. Na maisha hapa ni magumu sana, hatuna kazi wala pesa, yaani kila kitu ni kigumu, na kumnunulia chakula anachotaka ni jambo lisilowezekana, na ndio maana haachi kula majani. Usikae mbali ili uweze kujua mwendelezo wa historia ya kijana huyu aliyeushangaza ulimwengu. Hii ni Afrimax Swahili, usisahau kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa historia ya kijana huyu.